Yaani ng'ombe haelewi leo ni mwenyeji wa Mbarali, kesho mara mwenyeji wa Katavi. Yaani unajua maisha hayo, hata ng'ombe naye anachanganyikiwa, yaani naye ukimuuliza haelewi. Igama we. Sasa ng'ombe ananenepa ukimpa uhakika wa maisha yake. Akienda kula hapa mara anaona tumanyasi tule, unakuta linakula kwa raha kabisa. Lakini ng'ombe wetu wanakula sasa hivi hapa, yaani usiku wanalala mguu pande mguu sawa. Muda wote anaweza kaambiwa haya Katavi. Ng'ombe anatembea kwa mguu hapa mpaka Katavi, alafu anakuwa nyama. Kweli inakuwa nyama hivi? Haiwezekani. Kwa hiyo sisi wenyewe tulikwisha kosea mipango. Mfano wa pili ndugu zangu, ambao napenda nitumie humu humu. Wewe Mungu akikubariki ukapata mtoto. Hivi mpaka nguo, nepi, nguo za kumvalisha mtoto unaomba msaada serikalini, si ndio? Yaani mpaka mbeleko ya kumbebea serikalini. Mkuu wa wilaya samahani na mtoto naomba mbeleko. Eti mama kama ulivyobeba mtoto hapo, hiyo mbeleko amenunua serikali. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uwe na mipango ya namna utakavyomlea nani. Na ndio maana mimi pale ofisini kwangu watu wakija kina mama, baba mimi samahani, kuna mwanamke amenyang'anya mume wangu. Huwa namwambia umesema? Anasema kuna mwanaume amenyang'anya, kuna mwanamke amenyang'anya mume wangu. Namwambiaga nenda kaongee na mwanamke mwenzio. Kwa sababu sisi wanaume ni wa yoyote. Lakini wewe mwanamke, wewe ni wa fulani. Sikilizeni niwaambie ukweli, mtanibishia, lakini ndicho mnachokutana nacho kwenu. Yaani wewe ukija kwangu sema baba, tunasaidiana kulea watoto, lakini mpaka sasa hivi naona nalea peke yangu, siwezi. Pale nitakuuliza kwani yuko wapi mwenzako? Kwa sababu tunashughulika na ulezi wa watoto na vitu vingine, lazima msaidiane, si ndio? Ndio maana watu wa haki za binadamu, watu wa ustawi wa jamii wanakuja hapo sasa. Lakini ukisema kuna mwanamke amenyang'anya mwanaume wangu, na wewe subiri utanyang'anywa. Yaani sisi nataka niwaambie ni kweli, sisi wanaume ni wa wote. Yaani sisi tunaga uchoyo, sisi ni wa wote. Mama anasema hapana, ile ndoa yake. Ni kweli ndoa yako, lakini ni kweli ndoa yako, lakini yaani ukweli ndio huo naowaambia. Na ndio maana mwanaume akienda huko amezaa mtoto huko, atatafakari namna kuja kusema samahani kwa mke wake. Lakini wewe mke ukiwa kwenye ndoa ukaleta kitoto kina masikio kama pundamilia kiko huko, hiyo game ni nyingine hapo. Mimi nakuja naomba msamaha. Na unasema haya baba, najua ulitindikiwa tu. Na mimi huku najisemesha. Lakini jaribu wewe.